Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein. Katibu mkuu wa NATO Bwana Mark Rutte amethibitisha kwa mara ya kwanza kwamba Urusi imepokea wanajeshi kutoka Korea Kaskazini na kwamba wanajeshi hao sasa wamepelekwa katika baadhi ya maeneo ya mapigano, hasa katika eneo la mkoa wa Kursk ambalo ni mpaka kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Katibu mkuu huyo wa NATO Bwana Mark Rutte amewaambia waandishi wa habari mjini Brussels kwamba anaweza kuthibitisha kuwa vikosi vya Korea Kaskazini vimepelekwa katika mkoa wa Kursk. Rutte amesema mwingiliano huo wa Korea Kaskazini unaashiria kutanuka kwa vita hivyo vya Urusi nchini Ukraine. Rutte ameongeza kwamba baada ya ujumbe wa ngazi za juu wa Korea Kusini uliowajumuisha maafisa wakuu wa kijasusi na kijeshi pamoja na wanadiplomasia wakuu kuwahutubia mabalozi 32 wa mataifa wanachama wa muungano huo wa kijeshi wa NATO katika makao yake makuu. Mashauriano bado yanaendelea kuhusu hatua ya kupelekwa kwa wanajeshi wa Korea Kaskazini nchini Urusi. Rutte pia amesema kuwa NATO inafanya mashauriano kabambe kuhusu kinachoendelea ndani ya jumuiya hiyo, ambapo Ukraine pamoja na washirika wao katika eneo la India pamoja na Pacific. Katibu mkuu huyo amesema hivi karibuni anatarajiwa kufanya mazungumzo na rais wa Korea Kusini na waziri wa ulinzi wa Ukraine. Pia ameongeza kuwa wataendelea kufuatilia hali hiyo kwa karibu, ijapokuwa hakuruhusu maswali baada ya taarifa hiyo. Bwana Rutte awali hakuthibitisha uwepo wa wanajeshi wa Korea Kaskazini nchini Urusi, lakini wakati huu anasema ameshathibitisha uwepo wa wanajeshi hao. Rutte ameongeza kusema kuwa tangu Urusi ifanye uvamizi huko Ukraine, zaidi ya wanajeshi karibia 600,000 wa Urusi wameuawa ama kujeruhiwa. Hii ni taarifa ambayo ameitoa Bwana Mark Rutte, ingawa haikuwa na takwimu sahihi ambazo zimethibitishwa na Urusi. Licha ya Urusi kutotoa taarifa hata baada ya vifo vya wanajeshi wake, lakini NATO imesema kwamba wanajeshi karibia 600,000 wameuawa au wengine kujeruhiwa. Wanajeshi wa Pyongyang kupelekwa katika mstari wa mbele wa vita Ukraine mapema kuliko inavyotarajiwa ni jambo ambalo wakati huu nchi za NATO zinawaza ni nini ambacho kinaenda kutokea. Rais wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol amesema kuwa kupelekwa kwa wanajeshi wa Korea Kaskazini katika mstari wa mbele wa vita nchini Ukraine huenda kukafanyika haraka kuliko inavyotarajiwa. Haya ni kulingana na shirika la habari la Yonhap. Yoon amesema hayo katika mazungumzo kwa njia ya simu yaliyofanyika kwa ombi la rais wa halmashauri kuu ya Ulaya Ursula von der Leyen kueleza habari kuhusu uwepo wa vikosi vya Korea Kaskazini nchini Urusi. Maafisa wa mataifa ya Magharibi wamesema kuongezwa kwa wanajeshi wa Korea Kaskazini katika mzozo mkubwa wa Ulaya tangu vita vya pili vya dunia kunaongeza shinikizo dhidi ya jeshi la Ukraine ambalo tayari limechoka. Mbali na hayo, takribani watu wawili wameuawa na wengine watatu wamejeruhiwa katika mashambulizi ya Urusi dhidi ya mji wa Kherson kusini mwa Ukraine. Haya yamesemwa leo na gavana wa eneo hilo Oleksandr Prokudin, lakini picha zilizochapishwa kwenye mitandao ya Telegram na Prokudin zimeonyesha nyumba zilizoteketea katika jengo la ghorofa nyingi. Hata hivyo, kupelekwa kwa wanajeshi hao, hata hivyo Urusi bado haijathibitisha juu ya kupelekwa kwa wanajeshi hao, licha ya kusema kwamba wanajeshi wa Korea Kaskazini wapo nchini Urusi, lakini ni katika mafunzo maalum ambayo ni ya kijeshi na yanashirikisha majeshi ya mataifa yote mawili. Kadhalika, Korea Kaskazini haikuthibitisha juu ya uwepo na imekataa juu ya uwepo wa wanajeshi wake nchini Urusi ambao wanapigana huko nchini Ukraine. Korea Kusini imesema kwamba kama Korea Kaskazini imepeleka wanajeshi wake huko Urusi ambao watapigana na wanajeshi wa Ukraine, basi nayo itapeleka wanajeshi wake ili tu wakapigane huko nchini Ukraine na wajue ni nani zaidi. Mtazamaji, nawe unao fursa ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukifahamu mengi yanayojiri ulimwenguni.